Na watu kuguswa kwa namna moja au nyingine kuweza kuwachangia bima ya afya kwa ajili ya afya zao. Tunajua kwamba kwa sasa hivi changamoto kwenye huduma za afya zinahitaji pesa. Kila unavyoenda kupata huduma unahitaji kuwa na pesa, na tukizingatia suala la ulemavu pia unahitaji kuwa na pesa ili basi mtoto aweze kupata huduma. Hivyo basi wageni waalikwa wote waliokuwa wamejumuika nasi hapa wameweza kuwachangia watoto 41 kwa ajili ya kufungua au sisi kuwaweza kuwafungulia bima ya afya kwa ajili ya kupata matibabu. Tulikuwa na sherehe hapa kituoni, kituo cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kituo ambacho kinahudumia watu wenye ulemavu. Sherehe hii hapa kituoni siku ya leo ilihusu zaidi ni kukaa pamoja na watoto ambao tunahudumia hapa kituoni kwa misa, kwa kukaa pamoja, lakini pia tunywe, tuimbe kwa pamoja na tusherekee. Kwa hiyo hii zaidi ni upendo.
Tangu siku nyingi nimekuja mahali hapa, lakini huyo mwingine namshukuru Mungu, kituo hichi kimenisaidia sana. Ingekuwa sio kituo hichi, mtoto wangu angekufa. Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi ni mzima. Changamoto tunayopata sana, tunakuwa hata tunatengwa na jamii. Hakuna mtu ambaye anakusaidia. Ingekuwa sio kituo hichi, sisi tungeangamia. Lakini tukipata bima ya afya, itakuwa gharama ni nafuu.
Katika bodi tukapendekeza kwamba tuanzishe mfuko kwa ajili ya kuchangia bima ya afya kwa watoto wenye changamoto za ulemavu. Na hilo wazo nilileta mimi katika bodi na bodi wakalibariki na tukaanza kuchangia, kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 na 800, basi tukakubaliana na tukaanza kuchangisha. Kwa hiyo tunawahamasisha na wale wadau wengine ambao ni marafiki wa kituo cha ulemavu Monduli, mshiriki wadau, kwa sababu ufadhili mwingi ulikuwa unatoka nje, na kama mnafahamu dunia imekumbwa na changamoto ya corona. Sasa ufadhili umekuwa sio mzuri kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tunaomba sasa sisi wa ndani, kwa kutafuta baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu walemavu ni sehemu ya jamii yetu, tufike hapa na tuweze kutoa sadaka zetu ambapo zitakuwa ni misaada katika kutoa huduma za afya, chakula na hata kuchangia katika maeneo mengine.
Nimevutiwa na kuona watu wanavyojitoa. Mimi nimetokea katika dhehebu la Waislamu, sisi ni Waislamu, tunaabudu kwa kupitia hivyo. Lakini hapa nimejumuika na kituo hichi kimedhaminiwa na Wakatoliki. Nimeona haijalishi ni nani, alishapita mwingine mdhamini ni Muislamu mwenzangu. Kusaidia mtu au kutoa chochote, hiyo inakuwa ni kama ni kuguswa. Na kituo hichi kwa kweli ni kituo cha watoto walemavu ambao wana uhitaji mkubwa sana. Na nimeona sehemu kubwa sana wanayohitaji huduma yao ni pale wanapokuwa wanataka mahitaji ya afya ya kutibiwa. Na ili kupata tiba ni lazima kila mwanajamii, sio tu wafadhili ambao wanawadhamini, basi hata mimi nimeguswa na ndio maana nimejitolea kuwasaidia watoto. Na inapendeza sana kama kila mtu anaweza kujitoa kwa ajili ya kusaidia hawa wanaohitaji. Bima ya afya haijalishi wewe una uwezo, huna uwezo, lakini unaangalia huyu mtu ana uhitaji gani wakati huo. Hawa hapa wana uhitaji mkubwa. Mimi wito wangu kwa jamii, kila mtu atakayesikia au kuguswa anaweza tu kuwasiliana na coordinator Kapilima au akafika hapa kituoni akawaona walezi, basi naye akasapoti, itakuwa ni vizuri.
Kwamba katika maisha ambayo tunaishi, tunavyokutana basi na mlemavu, tuweze kuwahamasisha ili waweze kupata huduma ambazo zitawasaidia kurekebisha dosari walizonazo, ili basi waweze kurudi katika maisha ambayo ni ya kujitegemea. Tusiwaache wakakaa nyumbani au tusiwafiche tukijua kabisa kwamba hawezi kufaidika tena, kusaidika tena. Imekuwa mara nyingi mtu anasema mimi nimezaliwa mlemavu, labda ndivyo Mungu alivyotaka, na anaendelea kukaa nyumbani akijua kwamba hataweza kutibiwa. Basi niwasihi na niwasisitizie basi wanajamii wote, pale ambapo tunakutana na hii changamoto, unakutana na mtu mwenye ulemavu, basi tuweze kuwahamasisha ili waweze kujitokeza wapate huduma.